Lakini zilisikika kelele wakati fulani, wale watu wengi waliondoka nyuma yako, waliokuwa katika himaya yako waliondoka kwa heri au kwa shari?
Sasa ilivyo, unajua sisi kama lebo tunakuza msanii, tunakuza msanii. Yaani kwamba hivi, muziki ni biashara. Biashara ambayo hatuchukui, yani sisi tunaona ndio wanaweza kuta vijana sisi tunawachukua. Walikuwa hapo katika malebo fulani au katika vituo fulani, ila hawakuwa wakubwa. Ila wanapokuja kwetu sisi wanajua kuimba, sisi tunaifanya ile anachokifanyia kiwe biashara. Yaani sasa kiweze kuwa kikubwa, kiingize fedha, aweze kuwa mkubwa, apate fedha. Ndio maana wasanii wa lebo ya Wasafi wanakuwa wakubwa sana. Sasa inapokuja kuwa biashara kwa kubwa, wengi wa vijana inakuwa mtu anataka ile biashara aichukue yeye peke yake. Yaani mtu anataka sasa ile fedha ikusanye peke yake. Wakati ni investment iliyowekwa, kwa hiyo ili utake kuchukua. Ni sasa na hisa. Labda una hisa 50 au 40, 60. Inapofikia sasa unataka zile hisa zote, biashara imekuwa, ime break even, unataka ule peke yako. Ni buy out. Chukua, fanya biashara. Sasa wengi wanakosea, mtu kishafika hapo anataka ajikatae tu aondoke, yani kama mimi nasepa zangu. Unasepa vipi wakati ni biashara hii? Watu waliwekeza fedha. Kwa hiyo ina maana ilikuwa mwanzo lazima kwenye namna watu kuongoza, na mwanzo ilikuwa kidogo serikali haifahamu, sio sana kufuata mambo. Ilikuwa inaonekana kama wasanii wanaonewa, sio kuonewa, it's a business, biashara. Una invest more than hata milioni 500, milioni 600. Shilingi chukua ningeenda kulima mahindi. Naekeza kwenye kichwa cha sanaa kwa kutegemea kwanza kiuzike muziki ili return yangu irudi, ili show upate. So msanii anakuwa, ndio maana wasanii Wasafi wanapata ukubwa na fedha nyingi, wanakuwa wanajiita hadi matajiri kwa sababu waliekezewa fedha. Muziki kwa maneno matupu hauingizi hela. So unavyoamua kutoa milioni 500, milioni 400 kuingiza katika career yako, halafu hela zinaanza kuingia, unaambiwa unataka ukimbie, unakimbia wapi? Njoo kwangu.
Ndio hapo kunaibuka unaibuka mkwara ule wa
So ndio inakuwa hivyo hivyo. Kwa mwanzo ilitokea, ilienda mpaka ilifika mpaka kwa marais na nini. Uzuri tukaeleza vizuri kwa rais. Kwa waziri tukamweleza vizuri kwamba hii ni biashara kwa hivi na hivi. Watu wakaona ni kweli. Yaani kwamba hii ni biashara. Kwa ni biashara. Kama unataka kuchukua biashara yote hisa kwako peke yako, nunua hisa za mwenzio. Kwa maana mwanzo ilikuwa, lakini nafikiri siku zinavyozidi kwenda watu wazidi kupata hela. Unajua zamani pia hata Marekani kulikuwa kuna mambo hivyo, ila sasa hivi Wamarekani wanatambua kama hii ni biashara kama biashara nyingine. Mimi nawekeza, wewe unawekeza sauti, unawekeza na image yako. Tena mimi nakufundisha na vitu vingine, imba hivi, fanya hivi, ukicheza cheza hivi, afu naweka na fedha yangu. Afu fedha zikaanza kuingia, nataka ukimbie. Kwa mimi yangu nimekula sana, nitamsaidiaje mtu mwingine baadaye?
Lakini wengine wanasema mikataba ya Wasafi ya kikoloni, mikataba ya kikoloni.
Hakuna. Nitakwambia hakuna. Nikwambie nisikize. Hao mtu anakuambia Wasafi na mikataba ya koloni. Wasanii wa Wasafi ndio wasanii wanaongoza kwa fedha. Kwanza ukinitoa mimi kuliko msanii yeyote nchini. Nakwambia fact na ukweli. Hakuna msanii anawafikia wasanii wa Wasafi kwa fedha. Nikitoka mimi nchini, nisikize kwa makini nakwambia.
Diamond Platnumz, ehe.
Kama ingekuwa wanafanya mikataba, sasa wangepataje hizo fedha? Ila fedha zile zinakuja zinakuwa nyingi. Zikishakuwa nyingi za mtu anataka hali peke yake. Sasa haiwezekani biashara hiyo. Mimi mwenyewe fedha zangu zili peke yangu, anakula Salamu, anakula Tale, anakula Mkubwa Fella, kuna Universal, kuna nani? Ndiyo biashara iko. Na tunalipa kodi. Sisi tunalipa kodi. Unaona sometimes last year I was talking nasema kwamba Wasafi tumelipa zaidi ya bilioni 1 kodi. Sasa lazima serikali ilipe kodi yake. Kama unakwepa tutalipa vipi?
Jambo zuri, mwanamuziki tajiri, mwana.